Bana, niko hapa kwa ajili ya kusikiliza chambuzi. Napenda kuziita chambuzi ya kinifu kutoka kwa shabiki mchambuzi niko naye hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego. Tuzungumzie kwenye kile ambacho kimetokea leo kwa mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Simba akiwa mgeni, Polisi akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Tuzungumze na brother hapa. Bwana, nikusalimu tena.
Nisalimie mara pili.
Hali yako?
Asalama, niko poa kabisa.
Sawa. Tumeliona chama lako hapa limecheza ushindi wa magoli 3-1. Alama tatu muhimu kibindoni, nafasi ya pili huku mtani wenu akiwa nafasi ya kwanza, tofauti alama moja, hapo kuna michezo ambayo Yanga hajaikamilisha. Nataka kufahamu macho yako ya kiuchambuzi.
Tuko nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza tu.
Kwa mimi nimekosea hapo.
Umekosea. Yanga ilikuwa na pointi 29. Umeelewa? Kwa pointi 29 nadhani. Kwa hiyo sisi tuko nafasi, tuko kwa pointi 28, nafasi ya tatu. Kwa hiyo leo tumefunga, tumekuwa na pointi 31. Kwa hiyo tumemshinda Yanga, tuko nafasi, tuko kileleni kabisa. Kwa hiyo baridi imeanza kutupiga kuanzia Moshi hapa. Na jiografia unavyoiona Moshi jinsi ilivyo, baridi juu ya baridi. Tunaomba mamlaka zituletee makoti tuanze kujiprotect bado mapema.
Sawa, nataka kufahamu jicho lako la kiuchambuzi lilimuona nini hapa ndani leo.
Wow, leo Juma Mgunda kama nilivyokuambia, mfumo ambao huo unamlipa ni ule mfumo wa 4-2-3-1. Nadhani umeona John Bocco anakuwa ni mtu wa mwisho kabisa ile 3-1. Nyuma yake anakuwepo superb kabisa MOSES PHIRI, fimbo ya Musa. MOSES PHIRI, fimbo ya Musa.
Wewe ndio unapenda kumuita hivyo?
Yeah, mimi ndio huyu ni HAALAND wa Afrika. HAALAND wa Afrika. Umeona amecheza, amehudumu nyuma ya John Bocco. Umeona kushoto ametembea na Clatous Chama, kulia akatembea na Pape Ousmane Sakho, chini viungo wawili amecheza nao pair ambao huwa ni pair superb sana, what a combination. Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Putin, muone mishahara yake. Yaani ukitaka kujua Putin, ukitaka kumjua Sadio Kanouté, basi waulize wale wa Ukraine, utamjua Sadio Kanouté ana sura aina gani. Wao nyuma umeona ameanza leo mtu ambaye alikuwa kwenye kikosi ni Mohamed Hussein peke yake, ambako amefanya interchange na huyu anaitwa Gadiel Michael Mbaga, akacheza na Enoch Inonga pale Varane pamoja na Joash Onyango kule Shomari Kapombe. Ilikuwa ni mpira ambao ilikuwa ni kama nilivyokuambia ni mpira wa kimbinu. Hata wao wenyewe walikuja na formation hiyo hiyo wakamwacha Vitalis Mayanza mbele. Kwa sababu ni mfumo ambao unakuruhusu kuposesi mpira kwa mashambulizi ya kushtukiza na kuja kujilinda katikati kwa kuona viungo kuwa na watu 9 nyuma ya mpira na kumwacha mtu mmoja mbele, eneo la mbele. Hii ni formation ambao makocha wengi duniani wote wakubwa, Pep Guardiola anatumia, Jurgen Klopp huwa anatumia, hata Babu Ferguson saa mstaafu alikuwa anatumia formation kama hizo. Kwa hiyo wote walikuja kwa sababu walikuwa wanajua ni mpira mgumu, walikuwa wanajua mechi ya leo ni mechi ngumu. Kwa hiyo quality players, wachezaji mmoja mmoja, chemistry ya uchezaji uwanjani kule kupea ndio ambako kumepelekea sisi kupata chance nyingi ambazo tumeziconvert kwa magoli. Wow, Mwamba Lusaka nani kama yeye? Hakuna. Itatuchukua miaka zaidi ya 500,000 kumpata mtu kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka. Angalia anavyo possess ball, dribbling, angalia anavyotengeneza nafasi, ana create chance, anaomba nafasi, anatoa mpira na utaka tena, anaanzisha shambulio, angalia anaweka kwenye njia, anatangulia, anatoa pasi, John Bocco anatia kamba goli la kwanza. What a goal. Angalia namna ambavyo anacheza katika nafasi zote. Ukiangalia zile touching balls kiufundi, Chama amehudumu namba zote leo uwanjani. Amecheza kama kiungo, amecheza kama wing, kacheza kama forward, kacheza kama holding midfielder, amekuja mpaka beki kufuata mpira. Maana yake ni mchezaji ambaye ni free player. Unaweza kumpanga namba yote, lakini kila namba anaweza kuhudumu mara mbili. Ndio faida ya kuwa mchezaji mwenye caliber ya Chama. Unaangalia, unaona ambavyo mashambulizi kwa kuyafanya kuanzia katikati. Wale jamaa tumewawini katikati. Unaona nzuri? Walikuwa katikati wamepotea kabisa. Mashambulizi yalikuwa ni mbele. Sehemu pekee alikuwa akitumia left wing kwa huyu anaitwa Salum Chuku na right wing kwa mtu anaitwa Idi Kipangwile. Kwa sababu wale watu Idi Kipangwile wale wow, ni wachezaji wazuri, wanafanya dribbling, wana speed dribble, wana anticipation, na ndio maana mpira mingi kwa inatembea kulia na kushoto.
Mtoto Idi.
Ndio hizo ambazo walikuwa wanapitia, kwa sababu mwalimu anaona katikati hapa kuna hiyo complex block ambayo siwezi kuivunja na sina mchezaji wa aina hiyo ambaye anaweza akapenetrate pale katikati kama panya ili kupitisha pass au kutengeneza nafasi za sisi kupita kufanya mashambulizi kwenda mbele. Kwa hiyo eneo ambalo walikuwa wakichezea ni eneo la katikati na pembeni, kulia na kushoto. Lakini kuna ile 14 zone nakwambia mimi sasa. Ukiangalia zile touching balls za polisi kule 14 zone zilikuwa touching balls 16 peke yake. Yaani katika dakika 90 19, 16 peke yake, maana yake ni chache na chances za kucreate goli zinapungua kwa sababu sio mara nyingi. Hii ndio eneo ambalo ni hatari ambalo unaweza ukazalisha goli. Ukiangalia touching balls katika 14 zone ya Simba, tume touching balls mara 75.
Okay.
Sio ndio maana zinahesabika.
Ulikuwa unahesabu hizi?
Ndio maana imekuwa rahisi mtu kama Chama kutulia kwenye box, mchezaji pekee ambaye mpira unamtii. Yaani Chama ndo mchezaji pekee yake duniani ambaye mpira ukifika miguuni mwake unamuuliza, wewe mheshimiwa Chama, tuelekee tufanye nini?
Shekhe, ngoja. Duniani kuna Tunakutajia watu wachache tu ambao wameshawahi mpira umewahi kuwatii kwa kiwango cha lami. Yuko Xavi Hernandez, ashakuwa Andres Iniesta, Lionel Andres Messi pia yupo. Kuna mtu anaitwa Xabi Alonso anafanya hivyo, Zinedine Zidane, Ronaldinho Gaucho. Sheikh Chama tunamweka kwenye hilo kundi au wachache tu?
Chama hata zile timu ambazo za Afrika ziko pale Katari zinacheza kombe la dunia. Chama anaingia moja kwa moja, anaingia Kameruni, anaingia Senegal, anaingia Morocco, anaingia Tunisia. Chama is a genius player.
Hujanijibu lakini.
Na ndio nakwambia huko anaingia. Unaona, nimekwambia huko Iniesta.
Nimekutajia watu watano hujanijibu.
Sawa? Xavi Hernandez. Unaona nzuri? Ronaldinho huko anaingia Chama. Chama kwa utulivu alionao huwa akishika mpira anakuwa na concentration zaidi ya asilimia 80 mpaka 90. Hiyo ni concentration. Unaona nzuri? Lakini utulivu alionao Chama huwezi kumfananisha mtu yoyote kwa sasa hivi. Angalia, anatulia katika box ambalo marking defensive area wako zaidi ya watu sita, lakini anatulia, anatoa pasi, John Bocco ana score. Unaona nzuri? Lakini katika eneo hilo hilo Chama anatulia, anatoa pasi, anafunga nani? MOSES PHIRI. Huyo Chama anatulia, anapiga chenga katika eneo hilo hilo. Ni concentration ya hali ya juu, sijawahi kuiona mimi katika kizazi cha hapa East Africa.
Sawa sawa.
Huyo ndio Chama.
Goli lipi limekuwa bora kwako leo kati ya matatu?
Goli lilikuwa bora, mimi ni goli la mwisho. Goli alilofunga MOSES PHIRI, goli ambalo limekoswa na watu zaidi ya watatu, alafu yeye kaja kumaliza. Wow, what a goal.
Fimbo ya Musa.
Huyo ndio fimbo ya Musa. Nikwambia fimbo MOSES PHIRI ni kama HAALAND, anafunga kokote, kwenye mazingira kokote. Anaweza kafunga amesinzia, anaweza kafunga amelala, anaweza kafunga anatembea, amepaa, amekaa chini au anagaragara, anafunga goli. Huyo ndio MOSES PHIRI. Ni mtu ambaye ubora wake haufananishwi na mchezaji yote hapa. Na labda nikwambie kitu. Leo Simba hajacheza kwenye piki yake.
Ako bado hatujaiona ile.
Bro, ile peak of success ya Simba haijafika kwenye mara pake. Huu mpira ni mdogo, ni asilimia 53 tu. Kwa hiyo tuna asilimia 47 ambako benchi la ufundi, management na wachezaji kwa jumla wanapaswa waipush ifike kwenye asilimia 90 98. Unaona nzuri? Simba leo imeperform vizuri, lakini sio Simba, sio performance ya Simba hiyo.
Okay.
Chama leo kaperform vizuri, lakini nakwambia hili ni performance ya Chama asilimia 60 tu.
Ako bado mia sijatimia.
Huyo MOSES PHIRI Mwana kaperform leo ni asilimia 65, sio 100. What if performance zikiongezeka? Atapigwa goli mtu goli 10 nyumbani kwake, itakuwa maajabu ya Musa.
Mimi nikushukuru sana shabiki mchambuzi.
Asante sana.
Bana, huyu ndugu yangu shabiki mchambuzi nimezungumza hapa. Hopefully umesikia kile ambacho amekichagiza cha kiufundi kweli kweli hapa ambacho kimetokea uwanja wa Ushirika Moshi. Tumetamatisha hivyo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.